Uzalishaji wetu wa pulses umeongezeka kwa maana ya mbaazi umeongezeka sana. Mwaka jana tumeuza India mbaazi yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 300. Tuliuza jumla ya zaidi ya tani 250,000. Sasa uzalishaji wetu umeongezeka sana wa mbaazi safari hii, na kuna mambo kama matatu yamejitokeza. Jambo la kwanza, kwenye soko la India mbaazi imeshuka bei kwa wastani wa karibu asilimia 30 40. Lakini mwaka jana wakati tuna trade exchange rate ilikuwa karibu shilingi 2600, lakini sasa hivi exchange rate imefanya nini? Imeshuka. Kunapotokea dynamics za namna hiyo, mara nyingi huathiri bei ya mkulima. Kwa hiyo kama serikali tumewaandikia wenzetu kupitia Foreign Affairs, ndio maana leo nimekutana na balozi wa India nikiwaomba taasisi yao ya kuhifadhi chakula inunue moja kwa moja pulses kutoka Tanzania. Nataka tu niseme kwamba kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtakumbuka miaka kama miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alikwenda India na tukapata right ya kuuza mbaazi India straight, na tulipata mara ya kwanza kota ya tani 200,000, lakini baadaye kota ikaondolewa, tukawa tunaruhusiwa kuuza kiwango tunachokitaka. Mwaka jana tumeuza zaidi ya tani 250,000 ambazo zilitupatia kama nchi zaidi ya dola milioni 300, na bei ya mkulima ilifika wastani wa karibu shilingi 1700 ya mbaazi, na wakati huo bei ya India ilikuwa ni rupi 128, lakini sasa hivi bei ya India imeshuka mpaka rupi 60. Lakini wakati huo huo mwaka jana exchange rate ilikuwa karibu dola moja ilikuwa inakwenda karibu shilingi 2600. Mwaka huu ni vizuri, shilingi yetu imekuwa strong, imekuwa imara, exchange rate imeshuka, na hii imefanywa kazi nzuri sana na Central Bank na Wizara ya Fedha na serikali kustabilize for nani our exchange rate na kuifanya shilingi yetu kuwa imara. Tumerudi karibu shilingi 2400. Sasa situation inapokuwa ya namna hii, wakati huo uzalishaji wetu umeongezeka sana. Sasa mwaka huu tuna expect kuzalisha zaidi ya tani 350,000 ya mbaazi nchini. Kwa hiyo nini kinachotokea? Sisi kwenye soko la India tuna compete na Myanmar. Myanmar wameshare border na India. Logistic cost ya Myanmar kuingiza mbaazi India ni ndogo zaidi kuliko sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tutafute njia za mbadala za kuuza mbaazi yetu. Kwa hiyo tulimwandikia waziri wetu wa mambo ya nje Mahmoud Thabit Kombo, namshukuru sana kwa hatua aliyochukua. Amewasiliana na balozi wa India, balozi wa India kaandikia wizara inayohusika ya India, lakini leo tumekutana mimi na balozi, tumejadili hili jambo ambalo nia yetu sisi tuweze kuuza moja kwa moja kwenye mamlaka yao inayohifadhi chakula, kwa sababu ile tukipata bei ya wastani ya kiwango kwa mwaka kesho tukajua tutauza kwa bei hii India, itatujengea msingi wa kutizama bei ya mkulima isiweze kuwa na fluctuations kubwa.